Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hali ni tete sana kati ya vita vya Urusi pamoja na Ukraine. Kinachotokea ni kwamba mpaka sasa ni kwamba Urusi wameweza kufanikiwa kuweza kuvikomboa vijiji 13 vilivyokuwa chini ya Ukraine, ambavyo hivi tunavyozungumzia ni vijiji ambavyo vilikuwepo ni ndani ya Urusi, yani ni vijiji katika ardhi ya Urusi ambapo Ukraine waliweza kuvamia na kuweza kuvikamata ama kuviteka. Sasa vijiji 13 kwa msaada wa jeshi la Chechnya, ili jeshi la ardhini kali sana kutoka Chechnya, Urusi wameweza kuvikomboa vijiji 13, huku Zelensky wa Ukraine amezungumza na kusema kwamba tayari yuko njiani kukamilisha mpango wake na mkakati mkubwa wa kuweza kumfanya Rais Putin ama rais wa Urusi kuweza kusalenda na kurudi katika meza ya majadiliano, meza ya kujaribu kumaliza vita ama utata huu wa vita ambavyo umeshadumu sasa kwa zaidi ya miaka 2, na mambo yanazidi kuwa ni mabaya sana, especially Urusi kwa upande wa mashariki wanaendelea nako kuweka ulinzi, ambapo Ukraine walijaribu kuweza kuvamia katika mipaka ya Urusi upande wa mashariki ili kuweza kuvamia na kuteka vijiji vingine, lakini Urusi waliweza kuzuia mashambulizi hayo makubwa sana kutoka katika taifa hilo la Ukraine. Mambo bado ni magumu sana.